Yule mwalimu leo kanikela vibaya mno hapa unavyoniona, sina hata moja.
Kakukela tena?
Tena kanitibua.
Kakutibua na nini?
Shoga yangu yule mwalimu mbabu Kamolo, shoga yangu eti anakati ananitongoza. Mimi nataka wazee.
Basi na ushaanza. Bado uanze masuala ya masomo, unaanza masuala ya mapenzi.
Shoga yangu kila mtu kaja na kivyake hapa shuleni. Wewe waza masomo, mimi nawaza mapenzi.
Anza masomo shoga yangu.
Aka shoga yangu.
Masomo ni kila kitu.
Reproduction ilipo hapa. Sani.
Hebu fikiria masomo kwanza. Afu angalia kidato chenyewe tulichokuwa hapo. Kidato bado kidogo tumalize tu. Unaanza mambo ya mapenzi mapenzi. Hebu achana na mambo ya mapenzi.
Shoga yangu.
Hebu fikiria mambo ya shule kwanza.
Kila mtu kaja na mambo yake. Wewe waza masuala ya masomo, mimi nawaza masuala ya reproduction. Upo?
Hebu waza mambo ya shule, acha upumbavu. Uone upumbavu unaofanya.
Unajifanya mtoto mtakatifu.
Kusoma ndo vizuri. Hebu tumalize kwanza kidato kingine kwa kinachofuata kwanza.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja nimpigie simu baadaye.
Ah, mpigie tuondoke. Maana muda yako wote kwenye mapenzi.
Hello. Mambo?
Poa mzima.
Mimi mzima, uko wapi?
Napo kijiweni hapa.
Basi poa, naomba unifuate.
Ah, uko tayari eh?
Eh.
Ah, poa, nakuja hapo chapo.
Aya, poa.
Haya.
Shoga yangu mambo si ndo haya.
Yaani unaniuzi muda wote mambo ya mapenzi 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 mapenzi. Bado waza masomo unaanza mapenzi.
Shoga yangu jambo ndo hilo ndo linakuja.
Ah, twende tuondoke.
Mambo mzima.
Poa mzima.
Ah, sisi tuko tayari.
Unakaa hivyo?
Ah, najisikia vibaya.
Ah, poa.
Useni, samahani, kuna kitu nataka nikwambie.
Mm. Ah, bila samani, wewe ongea tu.
Ah, kuna kitu nataka nikwambie na rafiki yangu na imani atakuwa ndo shahidi.
Ila sasa hivi muda umeenda unajua?
Hapana, naomba tunatumia tu dakika 2.
Ah, haina shida nakusikiliza.
Rafiki yangu, nakushirikisha hili jambo.
Jambo gani tena?
Useni, nakupenda.
Mm. Nasemaje?
Nakupenda.
Katoto. Katoto, unajua nakuheshimu. Nakuheshimu wewe pamoja na mama yako, pamoja na mzee namheshimu sana, pamoja na kaka yako. Unajua kaka yako ni rafiki yangu mkubwa sana. Hicho kitu ambacho nakisema hapo sasa hivi kipo mbali na mimi kabisa. Kwanza nakuchukulia kama mdogo wangu na ni mdogo wangu, afu na kuheshimu wewe pia. Naiheshimu shule. Hivyo
Lakini Useni, mimi nilitegemea nilivyokuwa hapa na rafiki yangu niliimani kwamba utanikubalia.
sikia katoto. Au kwa sababu nakupeleka bure? Nakupeleka bure kwa sababu nataka maendeleo yako yawe mazuri. Nataka baadaye uje kutusaidia. Wewe huoni bi mkubwa jinsi alivyo pale, mazingira yake jinsi anavyoishi. Kwa nini haumuonei huruma? Katumia gharama ya shilingi ngapi pale kukupeleka shule? Kakuanzisha darasa la kwanza hadi sasa hivi upo form 3. Unaingia kwenye mapenzi. Na kuheshimu sana mdogo wangu. Kwanza teremkeni. Shuka chini.
Kwa hiyo Useni, unashindwa kunielewa.
Shukeni chini. Shukeni chini. Wewe, mamu shuka chini. Piga chini. Piga chini alafu sikia kuanzia leo. Yaani sitaki kuona simu yako inaingia. Sitaki kuona simu yako inaingia katika simu yangu. Yaani hii pikipiki ione kama kituo cha polisi. Na kuheshimu sana. Alafu namfikishia ujumbe baba yako. Sitaki kuona kabisa sitaki kujenga mazoea na nyinyi.
Ila shoga yangu umezidi na wewe. Baada ya kuanza masomo unaanza mapenzi.
Umeanza. Nimezidi kitu gani?
Nimeanza na nini? Bado uanze kusoma na vitu. Unaona sasa mpaka kukaa tukaondoka. Una akili ya pumbavu ya mambo ya mapenzi mapenzi tu. Anza kusoma.
Umemaliza? Umemaliza?
Mimi naondoke zangu, utajua mwenyewe na mapenzi yako.
Kwenda mwana kwenda bwana, usinichanganye.